Zianzia kuhusu hatua za kuzuia zilizochukuliwa dhidi ya uvamizi wa ADF. Kujibu mashambulizi yaliyohusishwa na ADF usiku wa Julai tarehe 26 za kuamkia 27 huko Komanda, eneo la Irumu linaimarisha vikwazo. Kolonele Siro Nsimba Bungaja, msimamizi wa kijeshi wa eneo hilo, alitia saini taarifa rasmi Jumamosi hii le 2 août 2025, ambapo alipiga marufuku shughuli zote za umati na kutangaza uimarishaji wa jumla wa hatua za usalama. Katika waraka huu, mkuu wa mtendaji mkuu wa eneo anakumbuka kwamba maagizo kama hayo tayari yameandaliwa Fevrier, yani mwezi wa pili uliopita, lakini kwamba kuibuka tena kwa ghasia kunahalalisha njia kali zaidi. Msimamizi wa kijeshi wa wilaya ya Irumu anawakumbusha wapiga kura wake wote hatua zilizochukuliwa katika taarifa yake kwa vyombo vya habari ya tarehe 14 ya mwezi wa pili inayokataza kuandaa mikutano yoyote ya kisiasa, kijamii na kimaduni au mikusanyiko mingine ya jamii za pande zote. Hali ya usalama bado ni ya wasiwasi katika maeneo ya machifu kadhaa ya Ituri, hasa katika Walese Vonkutu, eneo la mapigano makali kati ya jeshi la Kongo linaloungwa mkono na UPDF ya Uganda na makundi yenye silaha. Uvamizi mbaya wa Komanda ulielezewa na mamlaka ya eneo kama kitendo cha kigaidi kilicholaaniwa vikali, ikionyesha ongezeko jipya la ghasia. Kwa sababu hiyo, utawala wa kijeshi unakataza rasmi shughuli zozote za misa, tamasha, mikesha ya maombi, mikesho, shughuli za pande zote au kisiasa, na kufanya baa na shughuli za sinema baada ya saa 3. Koloneli Siro Simba alisisitiza haja ya hatua hizo ili kuiwezesha vyombo vya habari, ulinzi na usalama kufuatilia ipasavyo hali ilivyo. Hatimaye msimamizi wa kijeshi anatoa wito kwa watu kuwa waangalifu katika hali ya hewa iliyojaa taarifa potofu. Anawataka wananchi kutokubali kudanganywa. Msimamizi wa kijeshi wa wilaya ya Irumu anawataka watu kuwa macho, kuwa waangalifu na uvumi wa uongo na habari potofu, lakini badala yake waamini vikosi vya ulinzi na usalama. Huyo ni Kolonele Siro Simba ambaye kabisa alikuwa anawakumbusha wakaji na wanajeshi huko hatua zilizochukuliwa dhidi ya uvamizi wa ADF. Tuingie kwenye uwanja wa vita. Hali ya uwanja wa vita ndani ya Walikale inaendelea kuzorota tena na kukua tete ndani ya maeneo ya Walikale kwenye axe Mpeti Pinga. Axe Mpeti Pinga kabisa kunaendelea kusikika silaha za hali ya juu, ikiwa ni vita vinavyoendelea kati ya kundi la wavamizi wa AFC M23 na wazalendo na arme ya Congo. Kwenye axe hii kabisa wavamizi wa AFC M23 wanaendelea kurenforcer na kuatake wazalendo na wanajeshi wa arme ya Congo, na hawa wanajeshi wa arme ya Congo na wazalendo nao kabisa wako na riposte kwa ajili ya kurepousse AFC M23 ambayo iko nafanya kabisa mashambulizi yake ya kila wakati dhidi ya maeneo yao. Hali hii inaacha maeneo tofauti karibu na hapa yanaendelea kabisa kukuwa na usalama kidogo, wakaaji wengi kukimbia maeneo yao. Hali hii ilizuka upya siku ya jana ambapo tangu kuanzishwa kwa vita kabisa hivi vya AFC M23 dhidi ya maeneo ya FARDC na wazalendo siku ya jana mpaka asubuhi ya leo mapema, kunasikika kabisa milipuko ya silaha nzito na nyepesi. Vita vinaendelea. AFC M23 inapenda ikamate njia kabisa ya kuelekea Pinga ikipitia kwenye rute hii ya Mpeti vers Pinga. Hali hiyo inaacha raia wengi wanabakia ndani ya uficho ndani ya manyumba yao na wengine msituni ambapo walikimbilia kwa kuogopa hali hiyo ya vita. Ni vita vinavyoendelea kukuwa hatari ndani ya maeneo hayo ya Walikale vikiwakutanisha wazalendo na FARDC na kundi hili la wavamizi wa AFC M23. Huko ni ndani ya Walikale ambapo hali ya vita inaendelea kabisa kukamata hatua nyingine.
Taarifa zetu zinaendelea, tuingie ndani ya mji wa Sake. Kibihira, huyu ni chef wa quartier Kimoka, hapa ni ndani ya Cité de Sake, quelques kilomètres na mji wa Goma na Sake pia ambavyo vinamilikiwa na wavamizi wa AFC M23. Hapa huyu Kibihira alikuja kuuawa usiku wa leo kuamkia asubuhi hii kabisa, ambapo alikuja kuuawa na watu wenye silaha usiku huu. Kibihira ambaye aliuawa usiku huu asubuhi ya leo kabisa, wakaji ndipo wameamka wakiona Kibihira tayari alishauawa na watu wenye silaha wakati wa kuingiliwa na watu hao ambao walikuwa na mvizia ndani ya nyumba yake. Hali ya usalama inaendelea kuzorota ndani ya maeneo yanayoongozwa na AFC M23 mkiwemo mji wa Goma na Sake, miji miwili ambayo iko karibu kabisa. Hali ya usalama inaendelea kukua ya hali ya juu. Tukiingia ndani ya mji wa Goma, kuna aja wa Mouvement Citoyen ya Lucha ambaye anaitwa Saleh Lushombo alikuja naye kujeruhiwa vibaya kabisa na risasi ndani ya jioni ya jana, ambapo ni ndani ya mji wa Goma hapo hapo ndani kabisa katikati ni watu wenye silaha ambao walikuja kumshambulia. Kwa bahati akaja kujeruhiwa kabisa, ila hakupoteza maisha yake. Huyu Saleh Lushombo ambaye alijeruhiwa, hii movement ya wakaji Lucha Congo ilikuja kabisa kutangaza hii ikionyesha jinsi AFC M23 inashindwa kulinda raia ndani ya maeneo hayo, na kila wakati mauaji yakiwa yakifanyika na vitendo vibaya kama na hivi, huwa kabisa wanakutana ni mmojawapo wa wanajeshi wa AFC M23 ambao walikuja kufanya hayo. Hii inaleta usalama kidogo ikiletwa na kundi hili lenye silaha la AFC M23 ambalo linamiliki maeneo hayo. Taarifa zetu zinaendelea na kuomba wakati wako ili kukuja kujua kabisa taarifa za asubuhi ya leo kamili. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda zinaendelea na uhusiano wao kufuatia mkutano wa kwanza wa kamati ya pamoja ya ufuatiliaji wa mkataba wa amani uliofanyika Alhamisi Julai tarehe 31 huko Washington. Nchi hizo mbili zinaendelea kwenye uchumi. Tarehe ya kwanza ya mwezi huu, Kinshasa na Kigali zilianzisha taarifa ya kanuni za mfumo wa ushirikiano wa kiuchumi wa kikanda kusudi kuunda ushirikiano wao haswa katika sekta ya madini na kufungua eneo hilo kwa soko la kimataifa kwa njia ya kisheria na iliyodhibitiwa. Ni nchi ya Kongo na Rwanda ambao wanaendelea kuungana ndani ya mambo tofauti baada ya kusaini accord de paix ama makubaliano ya amani kati ya nchi hizi mbili. Tuingie nje ya nchi ya Kongo kunaporipotiwa mapigano makali ni kati ya nchi ya Urusi na Ukraine. Idara ya usalama ya Ukraine ilikuja kusema ya kwamba imetumia ndege zisizo na rubani za masafa marefu kulenga uwanja wa ndege wa kijeshi wa Primorsko-Akhtarsk kusini magharibi mwa Urusi. Ilidai kuwa ilisababisha moto kwenye tovuti ambayo ndege zisizo na rubani za Shahed zilizotengenezwa na Irani zinazotumiwa na Urusi kushambulia eneo la Ukraine zinahifadhiwa. Pia ilisema kuwa imeikumba kampuni ya Elektropribor katika eneo la kusini la Penza. Hapo kabisa ni Ukraine ambayo ilitangaza hayo ya kwamba ilikuja kufaulu kushambulia maeneo ya Risi mkiwemo kabisa maeneo ndege uwanja wa ndege ambao pia ulikuwa ukitumikishwa kama njia ya kushambulia Ukraine ikitumikisha madrone. Asante kwa kuwa nasi ndani ya taarifa zetu za asubuhi ya leo.
Kumekuwa na maandamano ya